News Express ndani ya Dodoma TV.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, karibu katika News Express inayokujia kila siku muda na wakati kama huu. Jina langu ni Rabia Meni Show. Karibu. Klabu ya Coastal Union imefanikiwa kunasa saini ya mchezaji Mabadi Maulid kutoka KVZ ambaye alikuwa akikipiga katika klabu hiyo, na mchezaji huyu amekuwa akifanya vizuri msimu uliopita akifunga jumla ya mabao 21, na msimu 2020 2021 alikuwa mfungaji bora pia katika ligi kuu soka kule visiwani Zanzibar akifunga idadi ya mabao 17. Coastal Union imeendelea kuimarisha kikosi chake mara baada ya baadhi ya wachezaji kusajiliwa na klabu ya Simba pamoja na wengine kuelekea katika klabu ya Dodoma Jiji na wengine wakihusishwa na baadhi ya klabu za ligi kuu soka ya Tanzania bara kujiunga nazo msimu unaokuja. Wakati hayo yakijiri, klabu ya soka ya Yanga yenyewe usiku wa kuamkia leo imemtangaza mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Angola ya Sagrada Esperanca kuwa beki wao wa kushoto, na mkataba unaelezwa kwamba ni wa miaka 2 wa kuitumikia klabu hiyo. Yanga imekuwa na tatizo katika upande wa kushoto huku ikichezesha baadhi ya wachezaji ambao inao akiwemo Yasin Mustafa ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya Singida Big Stars. Lakini hata hivyo Yanga inalenga katika michuano ya kimataifa ikimtangaza usiku wa kuamkia leo Lomalisa ambaye awali alikuwa akihusishwa na klabu nyingine za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Anaungana na Wakongo wenzake ambao wanakipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Pia beki huyo amekuwa akitajwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha DRC ambacho kimekuwa kikishiriki michuano mbalimbali. Lakini Lomalisa anakamilisha idadi ya wachezaji wanne akianza Lazarus Kambole ambaye alisajiliwa awali kabisa, Bernard Morrison ambaye pia alitajwa hivi karibuni, Gaeli Bigirimana naye alisajiliwa hivi karibuni pia ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuitumikia klabu hiyo, na kuna mchezaji mwingine tena anatajwa kwamba atajiunga na klabu hiyo hivi karibuni. Yeye ni wa kufunga dirisha katika usajili wa kimataifa wa klabu ya soka ya Yanga. Kule Simba, mara baada ya kocha Zoran kusaini mkataba kuinoa timu hiyo, amewashauri viongozi wa klabu hiyo kumsajili mchezaji beki wakati Mohamed Ouattara mwenye umri wa miaka 29 kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa waliyemuaga hivi karibuni, ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi katika msimu ujao kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imekuwa ikihaha kusajili wachezaji wa kuimarisha kikosi chao mara baada ya kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2021 2022. Msimu ujao unategemewa kuwa na ushindani mkubwa, hivyo kila timu imeendelea kuimarisha kikosi chake, Simba ikisajili baadhi ya wachezaji kutoka ndani ya nchi na mchezaji mmoja Victor Akpan pekee ambaye ndiye mchezaji wa kimataifa ambaye amekwisha kutangazwa na klabu ya Simba kuitumikia timu hiyo msimu ujao, na huyu anatokea Coastal Union ya Tanga. Tukiachana na taarifa hiyo, Simon Msuva yeye ameshinda kesi yake aliyoishtaki klabu yake ya zamani ya Wydad Casablanca, ambapo walishindwana katika baadhi ya vipengele na klabu hiyo ya Wydad ilipeleka shauri lake kunako shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, ambapo hapo jana FIFA imetoa maamuzi na kumpa ushindi Simon Msuva ambaye anatakiwa kulipwa na Wydad kiasi cha dola 700,000 ambayo ukibadilisha kwa hela ya Kitanzania ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. Na amekuwa akisisitiza bado anataka kucheza nje ya nchi na sio kujiunga na moja klabu za hapa nchini ambazo zimekuwa zikihusishwa naye. Tuelekee kimataifa sasa, mtazamaji, ambapo shirikisho la soka la Misri limemwajiri kocha wa zamani wa Benfica Rui Victoria kuwa kocha wao mkuu, ambapo hivi karibuni Misri au chama cha soka cha Misri kilimtimua aliyekuwa kocha wake mkuu kutokana na kutoivusha timu hiyo kuelekea kombe la dunia Mara baada ya kufungwa na Senegal katika mechi ya mtoano, ambapo hata hivyo Misri walikuwa na matumaini makubwa ya kufuzu kuelekea kombe la dunia. Jambo hilo halikutokea. Rui ni miongoni mwa makocha wenye uzoefu mkubwa, kwa hiyo chama cha soka cha Misri kina imani naye, pengine anaweza akawavusha kufika mbali zaidi kwenye michuano mbalimbali. Tuhitimishe sasa, klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji imetuma ofa kunako klabu ya Al Ahly ya Misri ambao wanahitaji huduma ya mshambuliaji Percy Tau. Huyu ni raia wa Afrika ya Kusini. Mara baada ya kocha Pitso Mosimane kuondoka ndani ya Al Ahly, Percy Tau anaonekana kuwa na maisha magumu sana kutokana na malejendari wa klabu ya Al Ahly kusema yeye sio miongoni mwa wachezaji wanaoingia kwenye falsafa ya klabu yao. Kwa hiyo yeye pamoja na baadhi ya wachezaji akiwemo Luis Miquissone huenda wakaondoka ndani ya klabu hiyo. Percy Tau tayari ofa imetumwa na wiki ijayo huenda akaelekea nchini Ubelgiji kwa ajili ya kwenda kumalizana na Anderlecht ya huko. Nafika tamati ya News Express kwa leo, mtazamaji. Endelea kutazama Dodoma TV vipindi vinavyofuata. Jina langu ni Rabia Meni Show.
News Express ndani ya Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.